Uona bakia tu kuangaliana tu kumacho. Ase naye njo shemasi ye. Asema ona njo shemasi. Asema ona njo mwimbaji. Asema huyu naye njo mzee wa kanisa. Asema we bakuti kwanza hapa. Hapa tu. Bakusogeze tu hapa. Tuone kama tabiweza. Kwanza mie tu siku ya kukuya nilianza jifunza Mungu wangu, ningekuwa hata daktari basi nikamfanya consultation mimi peke. Nione kama atasimama hata dimasha ingi. Kichwa kililuma busiku paka nilikunywa comprimé nyesi ya kunywaka. Juu ya kichwa kama kitatulia. Niwaze hiki, niwaze hiki, niwaze bekodime, niwaze hivi, niwaze hivi. Sio mwendre. Nua kuangalia bila vyote. Mtoto wa Mungu, kuja mbele za Mungu. Ujifiche hapa ndio utapata amani. Jifiche hapa. Kubali kuja mbele ya Mungu. Kubali kusikia neno la Mungu. Ikuponde ponde, ikufanye mtu wa samani. Asema bile bindeke na bile bilulu na bale batu baliyeingia batakasike. Asema ndani ya safina balikubalika. Ndani ya Yesu kisichowezekana mbele za Mungu kinawezekana. Usijiespere mu maisha. Usikate matumaini. Hii tabia yangu. Kitabia yangu. Sijui kama kitaishaka. Sijui. Kwanza siku tunaanza kujifanya sema ni mali ya familia ya wapi? Mbele ya Yesu akukwaki mamilie kama mamilie kama malie. Enye Mungu hawezi geuza. Yesu anaweza kila kitu. Wewe kubali tu kuingia kinaganaga mbele yake. Safina ni Yesu. Kubali kuingia. Kubali kujitupa ndani ya Yesu. Comportement yote anabadilishaka. Ba Paulo balikuwa ba Sauli. Balikuwa babaya kupita. Balikuwa bashindikana ya ajabu. Lakini Mungu alikutana nabo. Mungu alibabadilisha. Bale banamuke bote ba Samaria balikuwa makahaba bakubwa. Balikuwa bazinifu bakubwa. Wakati balipojitoa bakenda mkisima cha Yesu, bakasema bakapata neno ambayo ni maji, wakapata neno ikapenya ndani ya moyo, ikabadilisha Msamaria akakuwa tena mtu wa valere. Haleluya. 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 KUJUA mahali pa kujificha. Safina ni Yesu Kristo. Basi tuko bafupi kwa sababu tuko na ibada nyingine ya pili ya meza ya Bwana. Msomaji tusomee Petro wa pili mstari wa 3. Wende some pale Petro wa pili mstari wa 3. Ona mikrofoni nikupatie ingine. Petro wa pili sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 7.
Petro
De Pierre
sura
3e verset 1 jusqu'à 6. Katika jina la Yesu. Wa ndugu zangu. Aha. Ndiyo. Tunawakumbusha. Ndiyo, kumbuka kwa kwenye Mungu alikutosha. Kumbuka matendo makubwa ya Mungu, kumbuka wema wa Mungu, yale ambayo yaliyopita zamani. Kumbuka kwenye Mungu mpaka leo ufikie hii siku leo. Kumbuka kwanza. Aha. Ndiyo. Majira ya siku za leo isikutishe na kukutosha katika safina. Hali ya siku za leo isikuopepeshe na kutoka katika safina.
Bale bagarso ba siku za leo, bale bapomba bapapagani, basi kutoshe mulengo.
Wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Ndiyo. Na kusema. Ase kwanza munasemaka ni leo nisemaka atakuja atakujaka. Petro kunaandika.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Ndiyo.
5.
5.
Kama hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na za sasa za nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Amina.
Ndiyo, 8 nasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Amen. Ukijua mahali pa kujificha, utajua kubadilisha. Utamsihi Mungu akubadilishe. Utajua jinsi ya kuenenda na Mungu. Utaangalia kwanza, eske kabisa mhuduma anatumika vizuri, muimbaji naenda mzuri kabisa, au kordo anakuambiaka wewe fanya hivi, wewe unafanya hivi, president korale anakuoriente tufanye hivi, uko mwa hivi, wewe tujua masababu tu. Neema itakuwa kukushota namna gani na wewe ngari unajifanya bushindikana ndani ya safina. Neema itakubadilisha namna gani? Kwanza uyamureconnaître Mungu kama yeye ni mwokozi wa maisha yako. Neema itakukuia namna gani? Kwanza uyajue kuheshimia kwanza siku zake za kuabudu. Neema itakufikia namna gani? Kwanza mwingine kwa kwambia sema depuis nilizaliwaka siajuaka mlango wa kanisa. Depuis nilizaliwa maki yeye hata kuomba hayajuaka hata maki na kanisa ajuaka na neno la Mungu hayasikiaka. Mungu atusaidie sana. Tungepata hata neema basi tupate radio hapa Kavumu. Tuko na pasula hata neno la Mungu mu radio. Juu ikenea hautasema sikusikiaka. 5h tunahubiri, 12h tunahubiri, 19h tunahubiri mu radio. Ya Mungu wa matendo makubwa. Nuwa kuchoka na sisi hatutachoka. Tutahubiri habari njema yako mpaka kifo chetu kitupate. Ndio tutaacha kuhubiri habari njema. Wewe mwenyewe uliingia msafina, uliingia huko safi na utatoka tena ule ule. Ni safina gani ambayo uliingilia kwayo? Unaenda jifichia fasi gani? Wewe depuis uliingia kama msafina, uko ule ule wangana kuita mwizi, na ule ule unganaendelea kuwa mwizi. Mule msafina tena unaendelea kuiba. Balikuwa na kuitaka kahaba huku nje, ukapata neema ukaingia msafina. Tena ile ile hali ndio unaendelea nayo msafina. Hapana jameni. Lakini sasa biliingia msafina bikatakasika. Ukimwamini Yesu Kristo na hali yako mubaya, wakati unapomwamini ndani ya Yesu inabidi ubadilike, ubadilishwe, ukuwe mtu mpya. Ulikuwa unakamata magrigri, mabuchawi na mambo kadhalika. Unapokuwa ndani ya Yesu inabidi ubadilika. Wewe ulikuwa unaona tu mfiancé wako ni bule minere minere tu. Badilika ndani ya Yesu. Geuka. Acha. Yesu anakuita. Anakuambia kusema kwamba ingia ndani yangu.
Jifiche ndani ya Yesu, muna amani. Ndani ya Yesu muna salama. Ndani ya Yesu muna heshima. Ndani ya Yesu muna kila kitu. Ndani ya Yesu. Mungu akasema mie ndio nilibifanya. Mie ndio niliumbaka vile vitu. Vyote vinatembea juu ya maji na chini ya maji na juu ya nchi. Mie ndio niliviumba. Bikakatala kuingia, nitaviangamiza. Usifikie ile siku. Ile siku sikufikia katika maisha yako. Kimbia haraka. Tafuta neema nafasi iko. Uitafute ingali mapema. Ungali na nguvu, tafuta neema. Jifiche ndani ya neema, ndani ya Kristo, ndani ya Yesu, ndani ya damu yake. Mungu akuwezeshe sana. Mtoto wa Nayoth. Mungu akupatie neema ya kujua kujificha ndani ya Yesu kwa sababu ya gharika. Nasikia fasi moja nilisoma Biblia inasema kwamba siku za mwisho utakuta mtu yuko na watoto 5, juu ya njala anaujisha umoya ama anakatakata umoya, tukule kwanza kama njala itamalizika. Siku za mwisho mtoto anasaliti baba na baba anasaliti mtoto. Maki pale kutoka kwa baba tena kwa mtoto. Huruma tena itakuwa siku za mwisho. Roho gani gharika iko nakuja ambayo utaweza hata kustawi nje ya safina. Huko nje kuna mbwa mwitu. Kuna vitu vikali vikali sana huko nje. Huko nje kuna vitu vya kuogopesha ambayo hata maisha yako huyaonaka huko nje. Kumbe wewe kimbia. Sema mimi niko wa Yesu. Yesu ameniita. Puriko nimtumikie. Puriko nikuwa mtu wake. Nitimize yaliyo mapenzi yake. Tushende kule kuma moja ya 10 na nini kutoa mpaka tunaimba vichwa vinatuluma na paracetamol sitaipata ya 500 francs, lakini kusema mtu atoe tu yale ambayo Mungu neema ilikuingiza una safi, kumbe ubadilike. Jua kumpendeza Mungu kwa pato yako, jua kumpendeza Mungu, jua kumheshimu Mungu kwa huduma uko nayo, jua kumheshimu Mungu. Na Mungu awabariki mchana wa leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.